Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo inamhusisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambaye ni Patrick Motsepe. Taarifa inasema rais wa shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF Patrick Motsepe afurahia kuwaona vijana wa Nabi wakirejea kwenye mashindano ya CAF. Nikimnukuu, "I am happy Kaizer Chiefs are back in the CAF Confederation League Cup. You can't have South African football without success Kaizer Chiefs." Nina furaha kuwaona Kaizer Chiefs wamerudi kwenye mashindano ya Afrika. Mpira wa Afrika Kusini si lolote bila Kaizer Chiefs yenye mafanikio. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni taarifa ambayo inamuhusu rais wa shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF ambaye ni Patrick Motsepe. Amezungumza kwa kiasi kubwa uwepo wa timu ya Kaizer Chiefs, lakini pia hii inaweza ikawa kama funzo kwa klabu ya Simba pia Yanga, kwa sababu ni timu ambazo zimeonekana kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, maybe I mean CAF Champions League ambao tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia I mean CAF Confederation Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba, Yanga tayari standard tunaziona kwa sababu namna ambavyo unazungumza miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri maybe kwenye michuano ya kimataifa maybe kwenye ukanda wa East Africa Zone, Afrika Mashariki ambao tumekuwa tunazungumza. Lazima uizungumzie timu kama ya Simba Sports Club, lazima uizungumzie timu kama Dar es Salaam Young Africans, japokuwa timu zingine kama Yanga, Geita Gold pia ambazo tuliona zinaingia kwenye hiyo system ya kujua kitu gani ambacho zinakifanya. Kwa hiyo nafikiri ni maandalizi tosha sasa kwa timu zingine ambazo zinahitaji ule uwepo kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Simba ambayo imekuwa dominant kwa kiasi kubwa na kuonekana kwenye michuano ya kimataifa, na hii ni hamasa ambayo maybe president wa CAF ambaye ni Patrick Motsepe ameitoa, of course ameitoa kwa Kaizer Chiefs ambao ni timu ya kocha mkuu Nabi ambaye alisha kupita Yanga, lakini pia Simba na Yanga bado zinao fursa kuweza kutumia kauli kama ya Patrick Motsepe au address au ushauri ambao tumekuwa tunauzungumza kuwa kama sehemu kubwa kuweza kuprove watu kwamba kitu gani ambacho maybe kwenye ukanda wa CECAFA au tunasema kwamba Afrika Mashariki zone kuna timu ambazo zina uwezo mkubwa, maybe Yanga pia ambao tayari imeshaonyesha kitu gani ambacho inakifanya kwenye michuano ya kimataifa, maybe Simba Sports Club the same scenario, the same case, kitu gani ambacho inakifanya kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni maandalizi makubwa ambayo Simba na Yanga inabidi waendelee kuyafanya kwenye michuano ya kimataifa ili waendelee kujulikana zaidi, kwa sababu kama alivyosema Patrick Motsepe kwamba bila kuwepo Kaizer Chiefs maybe kwenye michuano ya kimataifa kwenye ligi ya Afrika Kusini huwezi ukauzungumzia mpira wa Afrika Kusini. Lakini pia ukijaribu ku make kama comparison kwenye ile comment ambayo amejaribu kuionyesha rais wa CAF ambaye ni Patrick Motsepe, nafikiri bado Simba Yanga kwenye mpira wa Tanzania bila huwezi ukasema kwamba maybe ligi ya Tanzania imepiga hatua kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo nafikiri ni development kwa Simba na Yanga kuweza kujua kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.